Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital popote pale ulipo ulimwenguni, karibu sana katika SAUT Digital ambapo tunakuletea vitu kadha wa kadha hapa SAUT Digital. Leo nipo katika chuo kikuu cha Mtakatifu Augustino ambapo tunakwenda kuangaza ama kuzungumza na baadhi ya wahitimu ambao siku moja kabla tu leo, nikiwa na maana kwamba kesho wanakwenda kuadhimisha ama kusherehekea ama kufanya mahafali ya 23 ya chuo hiki. Basi tunapata kuzungumza na wanazuoni ambao wamemaliza masomo yao na wanajiandaa kusherehekea mahafali haya ya 23. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, mimi naitwa Jerome Robert. Kikubwa tu ambatana nami ili kukupa kile ambacho unahitaji. Kwa nini watu wanavaa majoho siku tatu nyuma, siku nne nyuma, siku tano nyuma kabla ya graduation ama kabla ya mahafali kufanyika? Unadhani ni nini siri ya hiki? Kama unavyoona bado mahafali siku yenyewe haijafika, lakini tayari wameanza kufanya fanya vitu. Habari zenu bwana?
Nashukuru Mungu salama kabisa. Habari yako kwako wewe?
Nzuri, na kuona umetinga kitu hapa.
Ya, kofia hii ni ishara ya ushindi eh. Kofia hii kuiona ambayo niko nayo kichwani hapa ni ishara tosha ushindi kwa hapa chuo cha Mtakatifu Augustino SAUT Mwanza.
Kwani kipi ambacho kinakufanya uvae siku moja kabla ama siku mbili au siku tatu kabla ya mahafali yenyewe?
Yaani ungejua tabu na misoto nilizokutana nazo eh. Kwa zimenifanya niwe na shauku kubwa sana kuivaa nini hii kofia. Kuonyesha kwamba tayari na mimi nimo miongoni mwa wale nini wanao graduate.
Hebu tupe siri, tabu na misoto ambayo umekumbana nayo ni ipi hiyo?
I say. Kwanza lazima ufahamu kwamba SAUT ni chuo ambacho ni kizuri. Kina kozi nyingi sana. Kuna baadhi ya vyuo havina kozi nyingi sana kama SAUT. Kwa hiyo kozi unakuta unasoma kozi nyingi ambazo muda mwingine yani zinakufanya unakuwa busy sana mpaka tunakonda kwa sababu ya nini ya hizo msoto. Mwisho wa siku kuja kutoboa kwenye kozi 12, mfano mimi nilikuwa ni mwalimu. Kuja kutoboa kwenye kozi 12 nahitaji msoto na mimi nahitaji nguvu ya hali ya juu zaidi. Kwa msoto huo wa kozi 12 12 mpaka unakuja kumaliza, Mungu amejalia sana.
Aha.
Nashukuru sana.
Okay, asante sana bwana Msoto, Kozeki Msoto mpaka unakonda. Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Juma Adamu.
Aha.
Yes, ni mwalimu wa Kiswahili na Kiswahili.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo taifa inakutegemea sasa hivi.
Taifa linanitegemea sasa hivi, naamini sasa nitakapotunikiwa shahada yangu basi nitaanza kutoa kile ambacho nimepewa na SAUT kwa ajili ya taifa langu pendwa la Tanzania.
Asante sana. Kuna mwingine hapa mwenye furaha, tabasamu la kutosha, ikiwa kijana kabisa na kofia yako inameremeta.
Shukrani sana.
Nini hasa jina lako?
Kwa majina naitwa Mohamed Jumapili Bahawe, pia ni mwalimu, nimehitimu ualimu.
Aha. Nini shauku hasa inayokufanya uvae kofia ama uanze kuvaa joho hili kabla hata ya mahafali kufika?
Kiukweli ni furaha. Furaha nilionayo ni kubwa sana kwa sababu kwanza ukiangalia msoto wa siku zote hapa miaka 3, lakini pia kuna wenzetu wamekumbwa na changamoto mbalimbali, majina yao hayajatoka. Kwa hiyo kuvaa kwangu hii ni furaha nilionayo kwa sababu miaka 3 sio mchezo.
Na miaka mitatu sio mchezo, furaha ulionayo ni vipi hasa ambavyo umekumbana navyo, labda ambayo yani kutokana tu na hivi 1 2 3 4 5 ambavyo nimekumbana navyo, nina haki ya kuvaa siku mbili siku moja kabla.
Msoto nilokumbana nao sana, kuamka mapema, unaelewa eh? Group work unafanya kazi mpaka saa 6 saa 7, kutype na nini, kazi za hapa na pale, pilika pilika za stationery. Kwa hiyo I say lazima nivae mapema. Yaani kiukweli kwa msoto nilopitia ni haki yangu kuvaa mapema yani. Yaani hapa nafika nyumbani tunalitinga.
Baada ya kutunukiwa shahada yako, tutarajie nini sasa ambacho kinakwenda kufanyika kule mtaani?
Mategemeo ni kwamba naenda ku apply hiki nilichokipata hapa chuoni. Ndio matarajio yangu mpaka sasa.
Aha. Asante sana. Unamwambia nini kijana mwenzako ambaye anakutizama na hamu siku moja naye avae hii?
Ninachomwambia apambane, ajitume ili aweze siku moja naye kuvaa kama nilivyovaa mimi leo.
Okay, asante sana mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, kama unavyoona wanafuraha wenzangu hapa, basi mambo ndivyo alivyo. Huo ndio utamu wenyewe wa kuvaa joho. Miaka mitatu minne, mingapi, sio mchezo pasina shaka unapokuwa katika chuo ama chuo chochote kile. Huyu ni mwanafunzi mwingine ambaye amehitimu, na hapo kama unavyoona mkononi mwake amebeba joho lake ambapo anatarajiwa kesho tarehe 17 kutunikiwa shahada yake. Habari yako?
Salama, habari yako?
Nzuri, unaitwa nani?
Anaitwa Asha Fumba, ni mhitimu wa degree ya shahada ya kwanza katika kozi ya Public Relations and Marketing.
Okay, huyu ni afisa masoko mtarajiwa pasina shaka katika soko la maafisa habari na kadhalika. Vipi, unajisikiaje kupata joho lako na kujiandaa kusherehekea mahafali haya?
Kwa kweli najisikia faraja sana ukinanilii miaka 3 sio mchezo. Kwa hiyo nimepambana, hatimaye imefika siku nimechukua joho langu kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo yani hapa ni furaha tele moyoni mwangu, nasubiri tu siku ya kesho ili mambo yaweze kukamilika.
Baadhi ya wenzako wanavaa joho hili siku tatu kabla, siku mbili kabla, nne. Wewe kwako unachukuliaje mtazamo huu?
Yani hapo yuko vizuri kwa sababu mtu anakuwa anavaa ile furaha inakuwa imezidi. Kwa hiyo anapochukua ile joho hawezi kuvumilia kuchukua akaliweke ndani likae wakati ameaso kwa miaka 3 ili apate joho. Akishalichukua inabidi alizindue kwanza afu asubirie sherehe sasa.
Kwa natarajia ukifika nyumbani unalizindua kwanza.
Lazima kabla siku ya sherehe haijafika lazima nizindue joho afu kesho ndo rasmi sasa kabla sijalifua.
Aha, kwa hiyo hapo wakati unapika, wakati unaosha vyombo, unafanya nini lipo?
Yaani ikiwezekana ndo lilale kitandani mimi nilale chini maana nimelihangaikia.
Okay, nini hasa ambacho kikubwa utakikumbuka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, labda ambapo umeyapitia mpaka leo sasa umefanikiwa kupata joho lako ama umepata kuhitimu kwa alama zote nzuri na unaenda kuamini kutunukiwa shahada yako?
Nitakumbuka mengi, ushirikiano na watu, marafiki. Lakini pia ni maadili hapa chuoni kulinganisha na vyuo vingine, wanatulea vizuri, tunavaa vizuri. Kwa hiyo sasa ushirikiano na watu, marafiki niliosoma nao ndo nitakumbuka sana.
Okay, asante sana, nakushukuru.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji wa Sauti Digital, kama ulivyosikia, pasina shaka mambo ndivyo alivyo, furaha juu ya furaha. Joho litalala chini, mimi nitalala juu, kuhakikisha tu kwamba naonyesha ule msoto niliyoupitia nalo lipate kupata ule msoto. Hapa nipo katika mitaa ya karibu inayofahamika kama mtaa wa Silivini ama Nyamalango, upo karibu tu na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Sasa wapo kwenye shughuli zao za hapa na pale za kujitafutia riziki, lakini sasa wametinga majoho yao. Furaha iliyoje! Mimi nachukua kiti nami kukaa kuona namna gani furaha hii tunapata kushirikishana bwana. Habari?
Salama ise. Kwema, karibu sana.
Na kuona shughuli zinaendelea huku umetinga joho lako.
Ndiyo majukumu yetu ya kila siku, na kwa hiyo imetupasa kufanya hivi kwa sababu majukumu yetu ya kila siku haya tunayafanya ya kutupatia riziki. Kwa hiyo kwa sababu ya kuendelea kuhitimu chuo chetu, ndio maana hapa tumetukuta katika mavazi haya tuliyovalia, kana kwamba ikiashiria kwamba tunaelekea kwenye kilele cha mahafali yetu, lakini kwamba kweli tulistahili kuyavaa haya, ndio maana tumeyavaa hata kazini kwetu.
Aha. Hii inaashiria nini, kwamba ni furaha ama yani ni magumu uliyoyapitia, lazima basi ulivae hata siku mbili siku moja kabla?
Licha ya magumu niliyopitia kwenye chuo hiki cha Mtakatifu Agustino, kwa kweli ni furaha moyoni kabisa, na ndio maana najaribu kuiweka katika kazi yangu au majukumu yangu ya kila siku. Ndio maana nimeona nivae, lakini ni furaha iliyo kubwa moyoni sana. Kwa kweli haikuwa rahisi, ndugu mtangazaji, haikuwa rahisi kabisa mpaka saizi kulivaa katika kazi yangu hii, na ni furaha kwa sababu inanipa riziki kazi yangu, lakini pia joho hili inanipa furaha. Kwa hiyo vyote viwili vinanipa furaha. Kwa hiyo nimeona nikutanishe pamoja angalau niweze kufurahia siku ya leo kuelekea siku ya kesho, siku ya mahafali.
Wateja wako wanakuchukuliaje wanapokuona bwana, huyu jamaa vipi? Wanakuonaje wateja?
Mara nyingi kwa walio wengi saizi at least wameanza kunielewa. Ni afadhali sasa wameanza kuelewa kwamba anauza chips lakini pia ni muhitimu, lakini mwanzo hawakuelewa kwa sababu sio rahisi ukawaambia wewe unasoma unafanyaje, lakini kwa sasa afadhali wanaelewa kwamba huyu bwana naye ni muhitimu, lakini kwa baadhi wanaelewa mazingira kwamba huyu kweli anastahili kulivaa, na pengine wanaoelewa chuo cha Mtakatifu Agustino wanasifu kweli, we hebu livae popote pale. Kwa hiyo naweza nikalivaa nachoma chips kama hivi, namenya viazi au nafanya usafi, naosha vyombo na nahudumia wateja nikiwa nimevaa, furaha kabisa moyoni mwangu, na wateja wangu pia wapo wanaofurahia, lakini pia wapo ambao wanawaza sana inakuwaje huyu analivaa hapa, lakini kwa ambao wajui basi wataendelea kuuliza ni kwa nini watu wanayavaa hivi.
Asante bana. Kwa majina ni nani?
Mimi majina yangu mimi naitwa Michael Johnson Mlashani.
Okay.
Ndio.
Kama unavyomsikia Bwana Johnson, mpendwa mtazamaji wa Sauti Digital, akiendelea na shughuli zake, lakini furaha imetaradadi, shughuli zake zinaendelea na yeye mwenyewe anaendelea kufurahi na joho lake akijiandaa Na mahafali ya 23 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Bwana Johnson, nikutakie mahafali mema, lakini pia utekelezaji mwema wa kile ambacho umefundishwa.
Asante sana, nashukuru na naahidi kutekeleza, na kama hivi naendelea kutekeleza. Kwa hiyo ni kuahidi ndugu mtangazaji, tutaendelea kuyaenzi yale ambayo tulifundishwa darasani.
Asante sana. Kama unavyotazama mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, mimi sina la ziada katika maeneo haya. Naendelea kukujuza zaidi na zaidi.